Wakati wengine nini tena, wengine ni viongozi wa makanisa, una ndoa inasumbua.
Mwingine mzee wa kanisa kabisa.
Lakini una ndoa inasumbua, kitu ambacho ulitakiwa hata yani hata ungeacha hata uongozi, kwa sababu huwezi ukalilea kanisa la Bwana wakati ndoa ya mume mmoja tu ikakushinda.
Lakini ushuhuda mzuri. Mm.
Yuko mzee wangu mmoja alisema, wako wanawake ni junia la misumari, unajitwisha junia la misumari, haipendezi.
Mm. Mm. La misumari. Mm. Mm.
Ngoja nizungumze sasa na wewe mwanamke mwenye ndoa unanisikiliza, kila wakati unalia machozi, alafu kumbe inakuwa ni sababu ni wewe, na unakuwa na huzuni na mapresha, alafu unataka kujitawala vibaya.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Sasa tufungue kitabu cha Methali 31 mstari wa 10, anzia pale.
Mke mwema ni nani awezaye kumwona?
Nani awezaye kumwona mke mwema eh?
Maana kima chake chapita kima cha marijani.
Kima chake kinapita kima cha marijani. Marijani ni thamani ya kama madini eh.
Mm. Ni madini. Maana nasema moyo wa mumewe humwamini,
Huyo mke mwema mume wake anamwamini,
wala hatokosa kupata mapato.
hatokosa kupata shekeli na pesa.
Humtendea mema wala si mabaya
Mwanaume huyo anamtendea mema huyo mke mwema, sio mabaya, siku zote za maisha yake.
siku zote za maisha yake. Hutafuta sufu na kitani,
Anamtafutia sufu na kitani,
hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo.
anafanya kazi ya mikono yake kwa moyo, kwa sababu mume wake ameshamtafutia.
Afanana na merikebu za biashara.
Anafanana na merikebu ya biashara. Merikebu ni meli ya biashara, anafanana, yani Sulemani anamfananisha mke mwema na meli iliyobeba bidhaa ya biashara eh?
Mm. Za biashara. Huleta chakula chake kutoka mbali.
Analeta chakula huyo mke mwema, sio yeye anabakia kuwa ni wa kuomba au wa kupokea.
Mm.
No, anatafuta chakula cha kulishia pale nyumbani.
Tena huamka kabla haujaisha usiku.
Anaamka kabla haijaisha usiku. We mama unaamka saa 6, saa 5, saa 7 na katoto mgongoni,
Mm. Unaangalia tamthilia, ukiamka tu unaanza kuangalia tamthilia.
umeshachoka, alafu hata kuoga inakuwa ni kazi, vitoto haviogi, alafu umeamka mpaka yani kwenye sura ile machozi, ile mistari ya machozi sijui inaitwaga nini
Mm. Ndiyo. Havina huduma nzuri. Mm. Mm. Matongotongo.
kuna mistari fulani hivi na inatoka
Aha, ya kulala usingizi. Ndiyo.
yani saa 5 naamka saa 5.
Mm.
Na wanawake wengi wanaleta ukorofi kwa sababu wachoyo.
Mm.
Anamfanyia uchoyo mpaka mume wake. Mume analeta samaki, unashangaa anamkatia mume wake kichwa cha samaki, afu yeye anakula nyama yote wakati amenunua mwanaume.
Mm. Ndiyo. Yeye anakula vitu vizuri. Au mtu mwingine amechinja kuku labda.
Mchoyo hata kwa na hiyo dhambi ya uchoyo hiyo inasababisha nyumbani kusiwe baraka.
Mm.
We mama, acha uchoyo, karibisha wageni, wageni waje nyumbani, wafurahie nyumba hiyo.
Mm.
Nyumba unailetea laana na mikosi kwa sababu wewe mwenyewe ukarimu wageni, mkorofi, mgomvi. Hakuna anayeweza kukaa kwenye nyumba yenye ugomvi kama hiyo. Bwana anataka upatane naye kabla giza haijatinga eh?
Amina, amina. Na hapa mstari wa 16 nasema uangalia shamba.
Anaangalia shamba. Sasa haya ni mambo ya shughuli na nini, huyo mke mwema.
Mm. Ndiyo. Mm.
Sasa huko tusiende, niseme maneno haya.
Sawa.
Kwa hiyo mke mwema Sulemani anamwangalia wa namna hiyo.
Mm. Mm.
Wewe mke mwema, wewe ndio mpiga kazi, wewe ndio unaangalia utaratibu wa pale nyumbani. Unaamka mapema, unagawa nyara, unagawa vyakula, unamwangalia mume wako amekaa vizuri.
Mm.
Acha kiburi mama, acha majivuno, acha maringo, umeibomoa nyumba. Na wakati mwingine unasema naomba maombi. Wachungaji wana kazi mno katika miaka tulionayo.
Mm.
Ni kuomba maombi, maombi ambayo wewe mwenyewe umebomoa nyumba. Katika kitabu cha Sulemani nitakusomea baadaye anavyozungumza jinsi ambavyo wanawake ambao ni hawana akili wanafanya nini.
Ndiyo. Mm.
Nitakusomea ile andiko. Lakini nataka niseme wanawake wengi wameolewa, lakini hawaheshimu ndoa zao, hawana utii kwa waume zao, wameharibu ndoa zao, na huku wengine ni watu wacha Mungu wanakuonekana kanisani.
Ndiyo. Mm. Mm.
Unaomba, unanena kwa lugha. Sasa hiyo nguvu umeipata wapi? Lakini bado tabia zako.
Wakati huko mume wako namcharua.
Mume analia machozi kwa sababu umemtwisha, umekuwa wewe ni junia la misumari.
Mm. Na wako wanaume wengine wanatafakari namna ya kurudi nyumbani.
Wako anataka kuchomoka kwenye ndoa,
Kwa sababu kama ikitokea labda kuna mimi anategemea kufanya kazi fulani apate fedha siku hiyo. Siku hiyo akakosa sasa. Anajua kwamba nikirudi nyumbani leo itakuwa ni balaa.
Yaani ni hivi, ndugu mtangazaji, wako wanaume wanatamani achomoke kwenye ndoa akimbie, maana alifikiri ile ndoa nzuri, kumbe ameota moto.
Ndiyo. Mm. Mm.
Yuko kijana wangu mmoja nimsikia pale jirani kwangu anamwambia mwenzake, kwa nini umeoa haraka?
Ndiyo.
Ndipo utakapoona cha mte makuni utatambua kwa nini mwanampotevu alirudi nyumbani kwao.
Mm. Mm.
Sasa anafanya nini? Ana maana kwamba mwanampotevu alitembea na wanawake kule, akakuta wamekuwa tatizo, akaamua kurudi kujisalimisha nyumbani kwao.
Mm. Mm.
Sikiliza nikwambie, mke mwema mcha Mungu anaibariki ndoa, anabariki watoto, anabariki mume, na maneno yake kwa mume mazuri yasiyo na majivuno, yasiyo na mikato. Anaongea lugha nzuri kwa mume wake, kwa sababu huyo ndio mume wake.
Hana mume mwingine, anatakiwa kumtii na kumheshimu. Yesu asifiwe sana.
Ndio.
Hebu nisomee Efeso 5:22 mpaka 24.
Kuna sasa hivi kuna ile hali ya kusema mwanamke na mwanaume wote wanaweza vile vile, wanafanana, ni watu wanaoelekeana.
Wanafanana, Kwa hiyo hata wakiwa nyumbani hakuna kiongozi, kwa sababu wanafanya haiwezekani.
Hakuna kiongozi, wanafanana.
Ile ni mamlaka, mamlaka ya familia. Lazima kiongozi aonekane. Ndio maana aliambiwa huyo ni kichwa cha nyumba kama Kristo alivyokuwa kichwa cha kanisa.
Kabisa.
Sasa kuna aina ya ndoa, ziko aina nyingi.
Ndio.
Kuna aina moja ya ndoa ya mikataba. Sasa hivi Ulaya wanafanya, mnasaini mkataba. Mkitaka kukaa mwaka mmoja mnasaini mkataba. Alafu mkipita mwaka mnakuja kurenew kama mnaona mnaweza kuendelea nayo. Ndio hizi zinazokuja. Lakini kuna aina nyingine, wanaume wengi wanaoa mke mmoja. Nilisikia Kenya. Hata wangekuwa watano.
Yaani wanaume wanakuwa wengi, mwanamke anakuwa mmoja.
Mmoja, na inahalalishwa kabisa. Na mnafikiana zamu tu.
Hiyo imetokea nafikiri Kenya hiyo.
Kenya wamefunga kabisa ndoa wanaume. Lakini kuna aina nyingine ya tatu. Mwanaume mmoja wanawake wengi. Hii imezoeleka hata kwetu.
Wanawake wengi. Ndio.
Aina nyingine ya nne. Mwanaume kwa mwanaume wanaoana.
Ndoa jinsia moja.
Jinsia moja kwenye madhabahu. Aina nyingine, mwanamke kwa wanawake wanaoana.
Wanaoana.
Lakini kuna aina nyingine mbaya. Wanafunga kwenye nyumba za Mungu hasa Ulaya. Mtu anafunga ndoa na mbwa au na mnyama yote.
Mnyama.
Madhabahu inataliwa. Sikiliza nikwambie, ziko aina za ndoa kwa mfumo huo. Lakini mke unapaswa umtii mume wako ili usalama utokee. Kama familia itakosa utii na unyenyekevu na kuishi kwa usalama, hakuna familia itakayosimama. Na shetani akipiga hizo, amemaliza kanisa.
Na hii kwa mfano hii tuliyosoma sasa hivi ya Waefeso 5 hapa kwanza mstari wa 22. Hapa kuna changamoto kubwa mchungaji, hii na hii imetengeza sekeseke kubwa kwenye ndoa. Wako wanawake wameshajifananisha, wamejiona na wao wanaona kabisa majukumu yale ya mwanamume wanaweza kufanya vile vile kama anavyofanya mwanaume.
Kwa mfano
Kwa mfano utafutaji, namna ya kuiendesha familia. Kwa hiyo inafika sehemu wapo wanawake wengine wanaotoka kwenye sehemu yao iliyowaweka pale, wanaingia kwenye sehemu ya mwanaume mume wake.
okay, yani ndoa awe Yesu anakaa pale. Haya ni mambo ya kuzingatia sana nyinyi wote wawili. Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu Zaburi 122 27 mstari wa kwanza.
Zaburi 122 mstari wa 127 mstari wa kwanza.
27.
Maandiko yanasema Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipolinda mji, yeye aulindaye akesha bure.
Kama ndoa yako haina ulinzi wa Mungu, haijajengwa na Mungu, unakesha bure, unafanya bure, bure jumlisha bure, matokeo ya bure ni kuaibika.
Ndio.
Bwana tusaidie.
Amen, amen, amen.
Hebu tusome tena Zaburi 128.
Mstari wa kwanza.
Nafikiri utakuwa kwanza sasa. Hapo umejifutafuta.
Heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake.
Zaburi 128.
Ndiyo.
Okay.
Taabu ya mikono yako hakika utaila, utakuwa heri na kwako kwema. Mkeo atakuwa kama mzabibu uzaao.
Mke wako atakuwa kama mzabibu mzao. Huyo ambaye amepewa heri ni mtu afanyaye nini?
Anasema taabu ya mikono yako hakika, heri kila mtu amchaye Bwana.
Heri. Heri, mstari ulianza nao. Heri kila mtu, we baba mche Bwana. Heri kila mtu mchaye Bwana.
Ndio. Aendaye katika njia yake, Taabu ya mikono yako hakika utaila, utakuwa heri na kwako kwema.
Anaenda kwa njia yake.
Mkeo atakuwa kama mzabibu uzaao.
Mke wako atakuwa kama mzabibu uzaao.
Vyumbani mwa nyumba yako wanao kama miche ya mizeituni.
Mke ni mzabibu, lakini wanao kama miche ya mizeituni, matunda ya mizeituni, Wataizunguka meza yako.
wakizunguka meza yako. Tazama, utabarikiwa hivyo
Utabarikiwa kwa mfumo huo, Amchaye Bwana.
yule amchaye Bwana.
Haleluya.
Amina, amina.
Hakikisha watu wa pembeni, mashabiki hawapewi nafasi pale, kwa sababu huyo ulikutana naye mwenyewe ni mke wako.
Ndio.
Usiruhusu ndoa ikawa kama vile ni chaka la wanyang'anyi. Kila mtu anataka kutoa ushauri pale.
Watu wanaoruhusiwa kufanya kazi ya kushauri wewe, labda kiongozi wako wa kiroho na wale ambao sio kila mtu unaanza kupeleka pale.
Mm. Ndio. Na wala sio hata mzazi. Wakati mwingine mzazi kuna wazazi wanapotosha kabisa. Mwingine anasema bora mwanangu urudi, unateseka sana, umekonda huko.
Tena wako wazazi wa zamani walikuwa na maneno mazuri.
Mm.
Sasa hivi tuna wazazi wa sela wengi.
Mm. Mm.
Sasa kijana na ndio kwanza na mtoto mkubwa, yeye mwenyewe hana maadili.
Mm.
Akishaanza kuta utasikia binti rudi nyumbani, mtoto wake ukaanza rudi nyumbani.
Haukuwa hivyo. Sasa hivi umekonda sana.
Rudi nyumbani.
Mm.
Sasa tuna kipindi kibaya, na mimi niseme kabisa, ndugu zangu, tunzeni ndoa zenu kwa sababu hiyo ni ibada.
Mm.
Usiibomoe ndoa yako. Utakapokutana na Mungu kikweli, sasa unataka ukae vizuri, kama umeibomoa ndoa yako utakuwa na gharama kubwa sana.
Mm.
Kwa sababu wengine alibomoa ndoa, yule aliyeondoka akaenda kuolewa kwingine.
Mm. Mm.
Alipokutana na Mungu vizuri, anataka kurudia mke wake, anashangaa mke kule tayari kule ana mume mwingine. Ilikuwa kazi kubwa, unaenda kunyang'anya mume wa mke wa mtu tena kwamba urudi bwana, ule mke wangu. Kazi kubwa. Kwa hiyo ninawaomba na nitawaombea sana. Leo nitakuwa na maombi kwa ajili ya ndoa.
Mm.
Nitawaombea sana leo. Kwa sababu Bwana amenipa ujumbe huu kwa ajili yako, yaweze kukusaidia sana.
Ndio. Mm. Ndio.
Hakikisha watu wa pembeni wapewe nafasi.
Mm.
Atapewa nafasi Yesu, kanisa litapewa nafasi, kuhani atapewa nafasi kwa ajili ya ndoa yako.
Mm. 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 Ndio.
Jambo la tatu, hakikisha unajitambua kwamba wewe ni nani na unawajibikaje kwenye ndoa na familia.
Mm. Mm.
Jitambue. Kuna wanandoa wengi hawajitambui. Unajua, yani mtu ajitambue kwamba mimi ni mume wa fulani, mimi ni mke wa fulani.
Mm.
Unapokwenda kutoa nguo kwa mwanamke asiyekuwa mke wako, unampeleka Yesu msalabani tena.
Mm. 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 Mm.
Hujitambui. Yani heshima yako sana.
Na unashusha heshima yako. Mm.
Unapotoa nguo mwanamke, unaenda kulala kwa mwanaume asiye mume wako, ni vitu vibaya sana mbele za Mungu.
Mm. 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 Mm.
Na miaka ya sasa, unajua miaka ya nyuma, hata wanawake ambao walikuwa hawamchi Mungu ulikuwa huwezi kuwasikia kwenye dhambi hii.
Mm. Mm.
Yaani walikuwa hawamchi Mungu. Lakini sasa hivi mpaka wacha Mungu wa mama wanakwenda nje.
Mm. Mm.
Kitu ambacho kilikuwa kesi zilikuwa tunasikia kwa wanaume tu.
Mm.
Lakini leo zinasikika na
Wamama wanakuwa na vijana wengine.
leo wanasema nani Serengeti Boys, wanaita Serengeti Boys.
Serengeti Boys.
Amefuga nyumbani Serengeti Boys. Hii ni dhambi mama, unanisikiliza?
Mm.
Acha tena, acha kwa jina la Yesu, acha.
Mm. Amen.
Acha dhambi mbaya ya kubeba vitoto vya watu unakiweka ndani.
Mm. Mm. Mm.
Hii dhambi imesimama patakatifu, imeingia. Acha, unanisikiliza? Kama umekabeba katoto ka watu umekaweka nyumbani na mnasikiliza wote, weka toto, rudi kwenu, rudi kwa wazazi wako, rudi kwa baba zako, achana na huyo mama, kaa vizuri na Mungu, tubu, acha, okoka, tembea na Bwana, Bwana akusaidie.
Mm. Amen.
Wakati tunaifanya dunia yote kwa uovu, Mungu anakasirika, ataipiga kama Sodoma, ataipiga kama Gomora.
Mm.
Maana vipindi vya namna Gomora na Sodoma vilipigwa kwa sababu ya kujamiana bila utaratibu.
Mm.
Watu wanageuka mifugo, sio wanyama, wanageuka wanyama. Haiwezekani watu kujamiana bila utaratibu. Kijana mdogo anang'ang'ania kwa mama huyo, mama mtu mzima kabisa.
Mama anaonga hela.
Mama anamlea anasema nile, kafanye kazi ya kulea kwa vipi?
Mm.
We kijana kwenda kafanye kazi, unanisikiliza huko hapo kwa huyo mama kifuani kwake.
Mm.
Unanisikiliza? Ondoka hapo sasa, rudi kwenu.
Mm.
Nenda kafanye kazi upate ndoa ya halali ya mke ambaye mnafanana hata katika umri.
Mm.
Hata wababa mnayebeba vitoto vya watu, acha.
Mm. Mm.
Acha, rudi kwa ndoa yako, mrudie.
Mm.
Unajua, sikiliza, kuna watu hawajui kama tuko kwa muda duniani.
Mm.
Unajua kuna kwenda mbinguni.
Ndio.
Uchafu huo Bwana hawezi kuukubali.
Mm.
Tunza maisha yako na Mungu akutunze. Haya, hakikisha unapata muda na mwenzako. Wakati mwingine kuongea tu na kujadiliana.
Mm.
Kuna mtu akitoka asubuhi anakuja saa 5, ana saa 5 anaondoka saa 11.
Mm.
Hayo ndio maisha yake yote baba huyo. Ameokoka yeye, simu yake haijaokoka.
Jina la kike anaandika la kiume.
Ehe.
Namba ya mwanamke anaandika Hussein.
Hussein.
Mm.
Ehe.
Hussein, Hussein, Hussein Tende.
Ehe. Kumbe ni hawala.
Kumbe ni hawala.
Na kama ni wacha Mungu mnafanya vitu vya namna hiyo, Mungu hadhihakiwi.
Mm. Ndio.
Biblia inasema chochote mtu anachokipanda atakivuna.
Mm.
Mungu wetu hajai kudhihakiwa. Tunza ndoa yako, heshimu, usitoe mwili wako kwa ajili ya mtu wa dunia, wakati Mungu amekupa mke huyo mzuri.
Mm.
Hakikisha unapata muda na mwenzao, maongezi.
Vicheko na kutoka nje, unatoka uti na mke wako mkajadiliane huko, nendeni kwenye matembezi na mume wako. Acha kusema kuna kina mama mwingine sina muda, anaambiwa twende tukatembee, sina muda, twende sehemu fulani, sitaki. We mama, unamjua shetani
Shetani yupo kazini.
atakutwanga kirungu, huwezi kunyanyuka.
Mm.
Yeye anapiga wala haoni huruma, anapiga anaharibu.
Mm. Mm. Mm.
Aya, hakikisha upendo haupewi mwanya wa kupungua. Unajua kwa nini usipewe mwanya wa kupungua?
Mm.
Upendo ukipungua lazima utamtoa kasoro yule ambaye umemchagua.
Mm. Mm.
Kasoro ni nyingi sana utaziona.
Mm.
Utaona anasema sauti kali, utaona anasema sauti kubwa, utaona shida kubwa sana.
Mm.
Utasoma kitabu cha Wimbo Ulio Bora 8:5, utanisomea. Andika na Efeso 5:23-24.
Mm.
Lakini hakikisha unailinda ndoa yako kwa gharama yoyote, ikiwa kwa kutoa zawadi, kwa kutoa mali, lakini kuhakikisha ndoa unaiombea, lakini kuhakikisha huruhusu machafuko kwenye ndoa, kwa sababu mporomoko wa maadili.
Mm.
Unajua kule Ulaya sasa hivi si wana mandoa ya mkataba.
Ndio.
Nimetaja baadhi ya aina ndoa: mwanaume mmoja, wanawake wengi, mwanamke mmoja, wanaume wengi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini ziko ndoa za jinsia moja, mwanaume kwa mwanaume, lakini ziko ndoa za mwanamke kwa mwanamke, ziko ndoa za mtu anafunga ndoa na mbwa labda na wanyama,
Mm. Wako wengine wanafunga hata na maiti.
wengine na maiti na hivi.
Mm.
Sasa unaona, sasa hii ni laana, dunia imevishwa na laana. Kwa hiyo sasa hakikisha unalinda ndoa yako kwa gharama yote. Marko 10:6-10. Sio swala la kuachana.
Mm.
Unaacha mume wako alafu unaendelea mbele. Unaendelea mbele na nani? Unaacha mume wako unaolewa, alafu unaingia kwenye kanisa jingine. Unaacha mume wako unaenda kuolewa, unaenda kwenye nyumba nyingine ya ibada. Mimi nakwambia tena kama mtumishi wa Mungu ya kwamba yako mambo magumu yatakukuta, hakuna wa kukusaidia. Kabla giza halijatinga, tengeneza mambo yako.
Mm. Mm.
Acha hayo mambo yanayofanyika leo. Unajua wachungaji kama sisi tunaweza tukakubariki tu, lakini utakutana na Mungu anaitisha, anaitwa Mungu mwenye wivu.
Mm. Mm.